Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujadili na kuzungumza yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Kwanza kabisa, natumai upo salama, ila tu kuna hili jambo ambalo linaendelea kutembea kwa mtandao kumuhusu Samia Suluhu Hassan. Sijui kama wewe umelipata na sijui wewe unalielewa vipi, maana kila ambacho kinazungumziwa kumuhusu Samia Suluhu Hassan ni kuwa Samia Suluhu Hassan hayuko sawa. Naweza ongea hivi ukaona kuwa naongea mambo ambayo siyajui. Kabla huja conclude na kufikiria kujibu vile unataka kujibu ama ukaondoka, na kuomba unisikize kwa umakini na uweze kusikia hii video hadi mwisho ndio uweze kunielewa mbona nasema kuwa Samia Suluhu Hassan hayuko sawa. Tumeyasikia siku kadhaa watu wakizungumzia kumuhusu Samia Suluhu Hassan, na natumai kufika leo hii hakuna mtu ambaye hajajua kile ambacho Samia Suluhu Hassan alikifanya. Maana haya yametembea kwenye mtandao, hii habari imetembea kila mahali kwa kile ambacho Samia Suluhu Hassan alikifanya. Na ndio maana mimi leo hii nikaamua nije hapa tuweze kuzungumza, na naomba tu zungumze nanyi, zungumze nami kwenye comment section, maana mambo inaendelea kuzungumziwa, si watu tu, hadi tumeona wachungaji, manabii, kila mtu ameweza kumzungumzia Samia Suluhu Hassan. Kwa muonekano unaweza ukamuona Samia Suluhu Hassan akiwa sawa, ila hata kupitia kwa muonekano Samia anaonekana si yule ambaye tumemzoea. Sijui kama wewe umeiona hilo. Kwa muonekano wake kabisa si yule ambaye tumemzoea. Hata hivi karibuni jinsi ambavyo anazungumza sio jinsi ambavyo amekuwa akizungumza. Kuna utofauti na ni utofauti mkubwa sana. Sijui kama wewe unaliona hilo. Ila mara nyingi watu wanasema kuwa ukifanyia mtu jambo usije ukafikiria kuwa wewe ndio litakufaidi, lakini usije ukafikiria kuwa litakufaidi miaka yote. Linaweza kusaidia katika kile kipindi kidogo ambacho unakitaka. Mfano, Samia Suluhu Hassan aliamrisha wanajeshi na maaskari wawaue Watanzania tarehe 29 walipotokea katika maandamano. Na kile ambacho Samia alikuwa anakitaka ni uongozi. Ndiyo akaamrisha, ndiyo wakauliwa, ndiyo akapata uongozi. Akajiweka mamlakani na akaongoza Tanzania. Ila tu ndio maana niliwaambia kuwa ukifanyia mtu jambo mbaya, yes, kila ambacho unakitaka unaweza ukakipata, lakini kwa muda mchache mno. Kila ambacho kinaonekana na kila ambacho tumesikia watu wanakizungumza kuanzia kwa manabii na wachungaji ni kuwa mahali Samia Suluhu Hassan anaelekea sio kuzuri.
Ndilo ambalo limezungumziwa. Samia Suluhu Hassan mahali anaelekea sio kuzuri, na huu uongozi ambao alijichagua akajiweka mamlakani, huenda hata akakosa kumaliza hiyo miaka ambayo anaitaka kuongoza. Hatujui kitakachomkuta Samia Suluhu Hassan, ilihali wengine wamesema kuwa ni kifo kitamkuta. Mnisikize vizuri, mi nasema kulingana na kile ambacho nimekisikia, na ndio maana nilianza kwa kukuambia kuwa hatujui kile ambacho kitamkuta Samia, lakini kulingana na watu, kuna wale ambao wanasema kifo kitamkuta, kuna wale ambao wanasema kuwa ICC inaendelea kumtafuta. Hilo nalo mliliona, alitumiwa barua aweze kuripoti pale ICC, ambapo nitakuja kuwaletea hapa tarehe ambayo Samia anastahili kuenda kuripoti pale ICC aweze kujitetea kwa kosa la mauaji ambayo alifanya tarehe 29. Na ndio maana nakwambia kila muda hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel, maana ujumbe wote utaupata hapa. Samia Suluhu Hassan anajificha, anajifanya kuwa ako sawa, ili hali hayuko sawa. Hili jambo la ICC linaendelea kumpa tumbo joto. Hili jambo linamfanya halali hali. Sababu ni gani? Ni ngumu sana kwa yeye kuenda kujitetea pale mahakamani, pale ICC. Ni ngumu sana kwa sababu anajua fika kuwa chochote alikifanya kinajulikana. Anajua kuwa kuna enough evidence ya chochote kile alikifanya, na ndio maana hili jambo limempa uoga, na ndio maana anaogopa kufika pale ICC. Maana endapo atafika pale kwenye kesi, inasemekana kuwa huenda ikawa hiyo ndiyo siku ataondoka mamlakani, na kile ambacho kitamkuta ni kibaya mno. Na ndio maana unaendelea kuona habari zikitembea kwenye mitandao kila siku, kila kuchao, kuwa Samia Suluhu Hassan hayuko sawa. Na ndio maana mnasikia habari zinatembea hapa na pale kumuhusu Samia Suluhu Hassan. Huenda hiki kifo ambacho wengine wanakisema kisimkute, lakini litakalomkuta litakuwa kubwa mno, na lazima yeye pia hatajutia kwa kile ambacho alikifanya tarehe 29. Tunavyoendelea kungoja tusikie habari jinsi ambavyo mambo yanaendelea, mimi nawatakia kila la.